Wa West TV.
Katika uwanja wa Benjamin Mkapa zinamalizika kwa kikosi cha Simba Sports Club kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Al Ahly Tripoli, na ushindi huo moja kwa moja unampa nafasi mnyama Simba kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Zilikuwa ni dakika 90 za jasho na damu, lakini dakika za mwanzoni tu kama dakika 15 Al Ahly Tripoli wakapata bao la kuongoza kupitia kwa Paciência Mabululu Cristovao, lakini baadaye dakika 30 na ndipo Kibu Denis Prosper Mnorway huyu akaipachikia Simba bao la kusawazisha, lakini baadaye Cristiano Ateba Mbida akapachika bao la pili na kufanya Simba kwenda kifua mbele kipindi cha kwanza kwa kuongoza goli 2-1. Lakini baadaye dakika za jioni ndipo Edwin Balua akanyanyuliwa kutoka katika benchi na kupata nafasi na kudribble mpira umbali mrefu sana kutoka katikati ya uwanja mpaka golini kwa Al Ahly Tripoli na kuipatia na kuipachikia Simba Sports goli la tatu na ushindi katika mchezo ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa kocha wa kikosi cha Simba Fadlu Davids, lakini pia ulikuwa ni muhimu kwa wachezaji wa Simba, benchi la ufundi, uongozi wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba. Mchezo wa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba amefanikiwa kupata ushindi huo na kusonga katika hatua ya makundi klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya ushindi ambao Simba ameupata siku hii ya leo.